Station.
Radio Citizen, radio number one.
Mambo vipi? Queen hapa, Selly Kadot Amutabi, of course, na chemichemi ukweli. Wingu la Baraka 1 to 4 p.m. same to MamboMseto, Monday to Friday. Na leo kama kawaida watu wapiga gumzo katika chemichemi ukweli. Mmeweza na kuona ile story ya Lady Maureen, you know, yeye mwanzo kabisa alikuwa ni a very big Ohangla artist. Sasa hivi kwanza alikuwa ameshindwa kwenda hospitali. Akothee as usual, Madam Boss akaweza kujituma na kumpeleka hospitalini. Baada ya kutoka, jambo la kutamausha ni kuwa familia yake iliweza kumkataa mamake mzazi. Wengi tulikuwa tunajiuliza, why would a mother kuweza kumkataa mtu? Mengi tu yamesemwa, lakini kile ambacho ningalipenda tu kuzungumzia ni kuwa ukiwa ni mtu ambaye uko pale nje, labda wewe ni kiongozi, wewe ni mtangazaji, wewe ni footballer mahiri ambaye anajulikana sana, usiwasahau wale watu karibu na wewe, wale watu ambao walikushikilia bila hilo jina, bila hilo gari au majumba makubwa. Keep those people close because money and success comes and it also goes. Wanasema kuwa kila mtu ana grace period yake. So ukiwa pale nje, kama wewe ni mtu ambaye ni tajika ama tu naturally in life, hakikisha kuwa unakuwa na watu ambao karibu na wewe. Usionyeshe watu madharau unapoinuliwa, usionyeshe watu madharau mambo yanapokuendea vizuri, au kusahau familia yako. I'm not saying that's what Lady Maureen did, no. I'm just trying to preempt na kuona yale ambayo kwa kweli huenda labda yalifanyika, ili wakati utakapoanguka chini kukuwe na watu ambao watakushikilia mikono. And we definitely wish her all the best in her recovery. Yule anko ambaye aliweza pia kumpa shamba la kujenga nyumba lake, we say thank you. Na Akothee of course wasema asante. Bado katika story ya maceleb, nakumbuka Binti Kiziwi back in the days. Huyu anaitwa nani? I think ni Sandra Han. You know, she's been in jail for 7 good years because of drug abuse. And probably ni kitu ambacho kilifanyika kwa sababu ya ile pressure ya society. Mwataka kuona mtu akiendesha gari fulani, manyumba fulani, sehemu fulani, just because ameonekana kuwa video vixen au ni mwanamuziki au mwanasiasa au mtangazaji. Let us stop putting people and giving them societal pressure. Eh? Stories za society zimeongezeka, maisha ya Instagram ndio kupima watu maisha. It is not like that on ground. So basically, wewe unanitazama sasa hivi, uwe kijana, uwe mzee, uwe katika ndoa yako, uwe hujaolewa ama umeoa, usikubali kuishi fake life. Don't get into wrong deals just to please people. Be proud of who you are. You never know about tomorrow. Nishamaliza gumzo yangu mtaani. Usiwasahau watu unapoinuliwa jamani. Mwa, kwa heri.